Et amor, ubi caritas Deus ibi, Deus ibi, ubi caritas et amor, ubi caritas Deus ibi est. Ndo katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Nakaribisha tena katika tafakari yetu Dominika hii. Tupo katika Dominika ya 30 ya kipindi cha kawaida cha mwaka A. Aliko kutafakari masomo yafuatayo. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Kutoka sura ya 22 mstari wa 20 hadi wa 26. Mtu atakapomchinjia sadaka Mungu yeyote isipokuwa ni yeye Bwana peke yake, na aangamizwe kabisa. Usimwonee mgeni wala kumtendea jeuri, kwa kuwa ninyi mlikuwa wageni katika nchi ya Misri. Usimtese mjane yeyote aliyefiwa na mumewe, wala mtoto yatima. Ukiwatesa watu hao katika neno lolote, nao wakanililia mimi, hakika yangu nitasikia kilio chao, na hasira yangu itawaka moto, nami nitawaua ninyi kwa upanga, na wake wenu watakuwa wajane na watoto wenu mayatima. Ukimkopesha mtu aliye maskini katika watu wangu walio pamoja nawe, usiwe kwake mfano wa mwenye kumdai, wala hutamwandikia faida. Ikiwa wewe kwa njia yoyote wapokea nguo ya jirani yako rehani, lazima utamrudishia mbele ya jua kuchwa au kabla ya jua kuchwa. Hilo ndugu zangu ni somo la kwanza tutakalolisikia Jumapili hii. Somo la pili litatoka katika waraka wa Mtume Paulo kwa Wathesalonike, sura ile ya kwanza mstari wa 5 hadi wa 10. Injili yetu haikuwafikia katika maneno tu, bali na katika nguvu na katika Roho Mtakatifu na uthibitifu mwingi, kama vile mnavyojua jinsi zilivyokuwa tabia zetu kwenu kwa ajili yenu. Nanyi mkawa wafuasi wetu na wa Bwana, mkiisha kulipokea neno katika dhiki nyingi, pamoja na furaha ya Roho Mtakatifu, hata mkawa kielelezo kwa watu wote waaminio katika Makedonia na katika Akaya. Maana kutoka kwenu neno la Mungu limevuma, si katika Makedonia tu, si katika Makedonia na Akaya tu, ila na kila mahali. Imani yenu mlionayo kwa Mungu imeenea. Imani yenu mliokuwa nayo kwa Mungu imeenea, hata hatuna haja sisi kunena lolote, kwa kuwa wao wenyewe wanatangaza habari zetu, jinsi tulivyokuwa kuingia kwetu kwenu, na jinsi mlivyomgeukia Mungu mkaziacha sanamu ili kumtumikia Mungu aliye hai wa kweli, na kumngojea mwanawe kutoka mbinguni, ambaye alimfufua katika wafu, naye ni Yesu mwenye kutuokoa na ghadhabu itakayokuja. Na mwisho katika somo la Injili tutasikia Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ile ya 22 mstari wa 34 hadi wa 40. Na Mafarisayo waliposikia ya kwamba Amewafumba kinywa wale Masadukayo, walifanya shauri pamoja. Mmoja wao mwanasheria akamuuliza akimjaribu, Mwalimu, katika Torati ni amri ipi iliyo kuu? Akamwambia, mpende Bwana Mungu wako na kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Hii ndiyo amri iliyo kuu, tena ni ya kwanza. Ya pili yafanana nayo, nayo ni hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Katika amri hizi mbili hutegemea Torati yote na manabii. Wapendwa katika Kristo, somo la kwanza tulilosikia kutoka katika kitabu cha Kutoka na somo la Injili kutoka katika mwinjilisti Mathayo yanaendana na yanapata ukamilifu wake katika somo la waraka wa Mtakatifu Paulo kwa Wathesalonike. Mada kuu Jumapili hii ni mada ya kuishi matakwa ya Mwenyezi Mungu au amri ya Mwenyezi Mungu ambayo ni amri ya mapendo. Tunaitwa kupenda kila tunapoishi, kila tunapopumua, kila tunapoongea, tunapokula, tunapokunywa, tunapotazama, tunapofanya chochote katika maisha yetu, tukumbuke kwamba yote yanategemea amri hii kuu ya mapendo, upendo kwa Mungu na upendo kwa jirani. Katika somo la kwanza katika kitabu cha Kutoka tunaalikwa kutowanyanyasa, kutokuwatesa wahitaji, hasa wajane, hasa mayatima, hasa wale ambao ni wanyonge katika jamii, wale wasiokuwa na uwezo wa kujisemea na kadhalika. Tunaitwa kuwa wakarimu kwao, tunaitwa kuwatendea mema daima, tunaitwa kuwa wakarimu kwa yote yale ambayo Mungu ametujalia, kwani katujalia ili tuweze kuyatumia pia kwa ajili ya hawa ndugu zetu wasiojiweza, ndugu zetu wasio na mtetezi, ndugu zetu ambao ni wanyonge, ndugu zetu ambao wako wanajisikia kama wametengwa na hawana thamani katika jamii. Wewe na mimi kama mbatizwa tunaalikwa kuwahudumia watu hawa na kutokuwatesa, kwa sababu kuwatesa watu hawa basi tuwe na uhakika kwamba hata sisi tutaonja mateso hata makali zaidi hapa hapa duniani kabla ya kuendea ule ufalme ujao. Kama sio sisi tutaonja mateso, basi watoto wetu au vizazi vyetu vitaonja mateso ambayo tumewasababishia wajane, yatima, wale wanyonge wasiojiweza, kama tuliwadhulumu haki zao, kama tuliwakandamiza wasipate haki zao, kama tuliwajaribu kuwazima mdomo wasidai haki zao na kadhalika. Tujiandae, kwa sababu mateso yanaanzia hapa hapa duniani, na Mungu amesema kwamba tuwe makini, kwa sababu tatu kibaya tunachofanyia mwenzetu ndicho tutakachofanyiwa na sisi. Kwa hiyo ili kuondokana na hayo, tunapaswa kuishi amri ya mapendo, mapendo ambayo yanaanzia kwa Mungu, lakini kiufasihi zaidi, kiufasaha zaidi yanaanzia kwa binadamu, kwa sababu binadamu unamuona kila siku, binadamu unaishi naye, binadamu ndio unaongea naye, binadamu ndio unaweza ukamsamehe kama kakukosea, binadamu ndio unaweza ukamwomba msamaha kama wewe umemkosea na mambo kama hayo. Kwa hiyo upendo unajidhihirisha zaidi kwa mahusiano yako na jirani yako. Jirani yako ni yule yote ambaye atakuwa karibu nawe, yule yote ambaye Mungu ameweka katika maisha yako ni jirani yako. Sasa uwe makini, kwa sababu jirani yako anaweza kaa pia mbali na kuwa jirani yako akawa pia ni mtu mnyonge, mtu ambaye ni yatima, mtu ambaye ni mjane, anaweza akawa anahitaji msaada zaidi kuliko mtu mwingine yoyote. Tafadhali sana uchukulie unyonge wake kufanya au kufaidika wewe binafsi. Usichukulie mateso yake au kunyanyasika kwake kama faida kwako. Jitahidi aweze kupata haki yake, jitahidi aweze kuishi kama kweli mwana wa Mungu hapa duniani, na utapata thawabu mbinguni. Lakini ukimdhulumu, ukishindwa kumwakilisha Mungu katika maisha yako kwa hawa watu ambao ni wahitaji, ni wanyonge, basi ukae ukijua kwamba utadaiwa, kwa sababu Mungu amekutuma hapa duniani. Mungu ametutuma sote tuweze kuwa watu ambao tunasaidia wale wahitaji, watu ambao tunakuwa tupo kwa ajili ya wale ambao ni wanyonge, wale wasiojiweza, wale ambao wanahitaji mtetezi. Ndugu zangu katika Kristo, tungeweza kuendeleza vizuri somo hilo kwa kusoma kila mmoja nyumbani ajitahidi kusoma kitabu cha Mathayo, Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 25. Karibu wale wote ambao tunaalikwa kuwa makini sana tunapoishi na kuwahudumia, kwani Yesu au Mungu anajitambulisha na hao. Hauwezi kusema unampenda Mungu kama unawachukia watu kama hao, Huwezi kuwa unampenda Mungu kama huwatendei mema watu kama hao. Huwezi kusema kwamba wewe ni wa Mungu angali wale ambao wameumbwa kwa sura na mfano wa Mungu huwakubali katika maisha yako. Jaribu kubadilika, jaribu kubadilika sote, ili basi tuweze kuishi kweli ile ambayo ni identity yetu, ile ambayo ni utambulisho wetu kwamba sisi ni wana kweli wa Mungu. Katika somo la pili ambalo ni la waraka kwa Wathesalonike, Mtakatifu Paulo anajaribu kusisitiza kwa jinsi gani yeye alivyohubiri na wenzake waliohubiria watu wa kanisa la Thesalonike kwa matendo, kwa ushuhuda, na hivyo wanawaomba hata wenyewe waendelee kufanya hivyo, kwa sababu kwa matendo na ushuhuda tunainjilisha kiurahisi zaidi, kwa sababu watu wa kuangalia matendo yetu na ushuhuda wetu wanaamini zaidi katika Mungu kuliko vinginevyo. Kwa hiyo ni katika kuweka katika matendo hizi amri za Mungu, hasa amri ya mapendo, ndiko watu watatambua kwamba kweli sisi tu wana wa Mungu, au sisi kweli ni wafuasi wa Mwenyezi Mungu, au sisi kweli ni wafuasi wa Yesu Kristo, na kama tumetumwa kuendelea na kazi yake ya kukomboa mwanadamu. Pindi tunapokuwa sisi katika matendo yetu, katika ushuhuda wetu ni tofauti na kama ambavyo Yesu angalifanya, basi watu hawatatusikiliza, watatudharau, wataona kwamba sisi wa kweli na ni wadanganyifu, labda tuna mipango mingine tofauti na ile ambayo tunahubiri. Katika kuhubiri kwetu, tujitahidi mahubiri yetu yawe katika matendo, yawe katika ushuhuda wa maisha yetu ya kila siku. Ushuhuda na matendo yanaongea zaidi kuliko maneno matupu. Tujitahidi kuinjilisha basi kwa matendo na maisha yetu kila siku pale tulipo, kazini, majumbani, popote pale tutakapokuwa, tutambue kwamba tunaalikwa kama wabatizo kuendelea kuinjilisha kwa njia ya matendo, kwa njia ya maneno, lakini zaidi kwa njia ya ushuhuda wa yale ambayo ni maisha ya kila siku tunayoyaishi, iwe nyumbani au kazini. Katika hii amri ambayo Yesu Kristo anaitaja katika neno la katika Injili kwamba maandiko, mtampenda Mungu wako kwa akili zako zote, kwa roho zako zote na kadhalika, na jirani yako kama wewe mwenyewe. Tukumbuke kwamba Yesu pia alibadili amri hii, alisema mpende jirani yako kama mimi nilivyowapenda ninyi, au wapendaneni ninyi kwa ninyi kama mimi nilivyowapenda ninyi. Kwamba Yesu Kristo anajiweka kama mfano wa upendo ambao kila Mkristo anapaswa kuwa nao kwa Mkristo mwenzake au kwa binadamu mwenzake au kwa jirani yake. Kwa wote tunaalikwa kupenda, lakini kwa upendo wa aina gani? Upendo ambao Yesu Kristo aliupenda ulimwengu hadi kutoa maisha yake ili kutukomboa, hadi kutoa maisha yake ili kukomboa ulimwengu. Basi sio rahisi kila siku kujitahidi kumwiga Yesu na kuishi kama Yesu Kristo. Tunahitaji neema ya Mungu ili tuweze kufanikiwa katika kuishi hilo, tuweze kufanikiwa katika kuwa ushuhuda pale tunapoishi, lakini zaidi tuweze kufanikiwa katika kuhubiri kwa matendo yetu. Kwa hiyo tunaomba neema ya Mwenyezi Mungu ituangazie Jumapili hii, ili basi kila mmoja atambue huu wajibu muhimu wa kuinjilisha kwa matendo na ushuhuda, hasa kwa upendo, upendo kwa jirani, sio kama tunavyojipenda sisi wenyewe, ila kama Yesu alivyotupenda sisi, kwa upendo ambao unavuka mipaka, upendo ambao unaonyesha ule udhati wa Mungu katika maisha yetu, kwamba hatuogopi hata kutoa maisha ya kimwili kwa ajili ya kumsaidia mnyonge, kwa ajili ya kumsaidia mjane, kwa ajili ya kumsaidia yatima au yeyote atakayegonga mlango wetu akiomba msaada. Niwatakie Jumapili njema. Mungu awabariki sana. Tumsifu Yesu Kristo.